بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, bado tungaliki kwenye kitabu chetu cha Aqida Alwasitiya, tuko kwenye karatasi ya 214 katika sifa za Allah. Sheikhul-Islam Ibn Taymiyyah ameziita sifatul makri wal kaidi wal mihal lillahi taala, sifa ya Allah tabaraka taala ya vitimbi na mbinu za kumchukua mtu na kisasi kikali na malipizi makali. Hii sifa tushaifanyia mukaddima, tusi warefu wa mukaddima, lakini tulikuwa tumefika kwenye aya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi alikuwa ameiita, alikuwa alisema yakiduna kaida wa akidu kaida. Amenukuu kauli ya Sheikhul-Islam aliposema yakiduna kaida wa akidu kaida. Amenukuu hiyo kauli ya Allah kwenye Qur'an, wanafanya vitimbi na sisi tunafanyia vitimbi. Katika Suratu Tariq aya ya 15 hadi 16 Sheikh Ibn Uthaymeen anasema watankiru fiha litadhim. Hapa Allah tabaraka wataala alifanya vitimbi ni nakira. Nakira katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kuficha kitu, ni matamshi ya kuficha kitu hakijulikani jina, ndio maana nakira. Sasa katika lugha ya Kiarabu kitu kikifichwa jina panakuwa pako sababu. Miongoni mwa sababu kukistiri, miongoni mwa sababu kukikuza, miongoni mwa sababu ni kitu cha aibu hakistahili kujulikana kwa wote. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwenye karatasi ya 217 anasema hapa ni kwa sababu ya kukuza kile kitimbi, yakiduna kaida, wao wanafanya vitimbi vikubwa. Allah anasema akidu kaida, sasa mimi nawafanyia vikubwa zaidi. Wa kana kaidullahi azza wa jal a'zam min kaidihim, lakini sasa pamoja na kuwa vitimbi vyao na vyenyewe ni vikubwa, lakini vya Allah ni vikubwa zaidi.
Wa hakadha kidullah likulli man intasara lidinihi, ndivyo Allah anavyofanya kwa kila mtu mwenye atataka kunusuru dini. Ukitaka kunusuru dini ya Allah usijali Sheikh, wallahi Allah amfanyia vitimbi vizuri. Ndio maana lipo neno Ibn Taymiyyah amelisema na hadithi, ni hadithi kabisa. Kuna neno Ibn Taymiyyah alisema ni hadithi, ukifanywa na mtu kitimbi, mwachie Allah kulipizie, atakulipizia vizuri, utafurahi. Na ndio maana Mtume swalla salam alikuwa hanyanyuki katika kikao chake mpaka aseme dua. Ni ndefu, lakini achukua mahali ushahidi. Waja'al tharana ala man dhalamana wansurna ala man adana, Allah wewe tunusuru kwa anayetufanyia uadui. Fa innahu yakidu lahu wa yu'ayyidu. Ibn Uthaymeen anasema kinusuru dini ya Allah, Allah atakufanyia vitimbi kwa wale waadui zako na atakusaidia. Qala Allahu ta'ala kadhalika kidna li Yusuf, Allah anasema ndivyo tulivyomfanyia Yusuf vitimbi, yaani tulimfanyia vitimbi Yusuf kwa wale wabaya wake. Na katika dua maathur imenukuliwa, lakini sikumbuki usahihi wake kutoka kwa Mtume swalla sallam, Allahumma, e Allah, umkur lana wala tamkur alaina, e Allah, fanya vitimbi uwe upande wetu, usifanye vitimbi ukawa upande wa maadui. Allahu akbar, subhanallah. Nilikuwa sikuiandaa hiyo, acha nipige jicho haraka haraka tu matamshi yake kabla ya kutizama usahihi wake, maana ni nyeti. Naona daftari langu liko karibu ya macho hapa, wala nikaiangukia inshallah. Subhanallah, nasikia isijue hiyo. E Allah, ukifanya vitimbi uwe upande wetu, usiwe upande wa upande mwingine, usi upande mwingine, yani upande wa maadui, upande wa maadui. Katika dua maathur. Ala kulli hal, jicho langu alikuiangukia karibuni, lakini maksudi alifika inshallah. Sikia imekunogea sana, basi hapo utatuambia, tutakuwa tunaitafuta kwa utulivu zaidi. Almuhimu, Sheikh anaendelea anasema, Allah anasema kadhalika kidna li Yusuf, alitumia li, yani maana yake tumekuwa upande wa Yusuf. Sura Yusuf aya 76. Yani amilna amalan hasala bihi maqsuduhu duna an yashura bihi ahad, yani tulimfanyia kitendo Yusuf akafikia kwa malengo yake au kwenye malengo yake bila ya mtu yoyote kujua, yani kimya kimya. Yusuf alikuwa na maadui, Allah tabaraka wa taala akawa upande wa Yusuf anawapeleka taratibu taratibu mpaka ikafikia Yusuf akawashinda. Fikia Yusuf akawashinda.
Wa hadha min fadli llahi azza wa jalla ala almar'i, na jambo hili ni fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa mtu, kwa mja, an yaqiyahu sharra khasmihi ala wajhi alkaidi walmakri ala hadha alkhasm alladhi arada aliqa bihi, ala hadha alkhasm alladhi arada aliqaa bihi. Na hiyo watukufu wa Islam ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala, anakukinga na shari kwa njia ya kitimbi na mbinu, miundo mbinu kwa adui ambaye alitaka kufanyia wewe shari. Fa in qulta ma huwa ta'rifu al-makri wal-kaidi wal-mihal, mtu akasema mimi sijaelewa, sasa tutambulishieni tujue vitimbi maana yake ni nini. Anakujibu Sheikh Ibn Uthaymeen, faljawabu ta'rifuha 'inda ahli al-ilm at-tawassul bil asbab al-khafiyya ila al-iqa'i bil khasm. Maana ya kitimbi ni kupita njia zilizojificha ili umweke kwenye tatizo adui. Yani an tuqia bikhasmika biasbabin khafiyya la yadri anha, yaani kumtupa kwenye tatizo adui yako kwa sababu ambazo zimejificha hazijui. Wa hiya fi mahaliha sifa kamal yuhmad alaiha, na hii katika sehemu yake, katika pahala pake ni sifa ya ukamilifu, inasifika, sifa inapendeza. Ikiwa uliweka nafasi yake ni sifa ya ukamilifu, inapendeza. Wa fi ghairi mahaliha sifatu naqsin yudhamu alaiha, na ukiweka nafasi isiyokuwa nafasi yake inakuwa ni sifa ya upungufu, unatiwa dosari kwayo. Ikiwa mtu anakuja kufanya, mtu anakuchokoza, mfano ili unielewe, anakuja kwako kuja kuiba, mtu anakuja kwako kuja kuiba, uko juu ya nyumba ukamwona anakuja, ule mtu anakuja kwa ubaya kwangu, kisha wewe ukamtaimu ukamwekea mtego akanaswa. Kama vile vile panya inakuja nakula chakula, inaiba nyama, unawekea mtego. Au kama jinsi ilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatengeneza msikiti, wanaambia Mtume njoo tusalishe, kumbe ni Masjidul Dirar, wanataka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamwamrisha Mtume aubomoe. Ya masjidun ussisa ala taqwa khair, kabomolewa ule msikiti mpaka leo. Allah alifanya muujiza wake mpaka leo. Pale fasi palikuwa Masjidul Dirar wakati wa Mtume, pako jalala mazbala. ويذكر أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه لما بارز عمرو بن ود، والفائدة من المبارزة أنه إذا غلب أحدهما انكسرت قلوب خصومه، فلما خرج عمرو صرخ علي.
Inasema kwamba Ali ibn Abi Talib, Allah mridhie, alipopambana na Amr bin al-Ud, na faida ya kupambana mubaraza, inaitwa mubaraza, yani vitani, kabla mjapigana, anakuja mtu mmoja kwa maadui na mtu mmoja kwenu, wanapigana katikati yao. Faida iko wapi? Mara nyingi anaishindwa wenzake wanafika yani wanavunjika moyo, wanaona kama hapa sio kwetu. Ndio kisi Allah alivyoumba watu, yani katika njia za mikosi. Kama wanasemaga uongo wa tabibu ni dawa ya mgonjwa yani, lakini hapo ni katika njia nzuri. Ikiwa ni upande mzuri inaitwa faal, yani kutaraji kama kitu utakiweza kutokamana na sababu za umungu, hiyo inaitwa faal. Mtume alikuwa anaipenda. Mtu mmoja akawa Mtume swalla salam anataka wamchinjie mbuzi yake au ngamia yake, akauliza jina yake nani? Akasema Mura, uchungu. Mtume akasema usije uchinje. Sasa sikia, upande wa ubaya inakuwa ni mkosi, lakini upande wa uzuri inakuwa ni jambo zuri. Yaani mtu aje na jina lizuri. Wakati wa Sulh al-Hudaybiyah, Mtume swalla salam alisema baada ya kutumiana ujumbe, walikataa kufanya sulhu na Waislamu, wakamtumia watu kadhaa, mazungumzo yakawepo, lakini akawa ni magumu sana, hawaelewani. Walipomtuma Suhail ibn Amr, Mtume akasema laqad sahula amrukum, msijali mambo yanakuwa mepesi. Walipomtuma Suhail, Suhail maana yake wepesi, wepesi mdogo. Kwa hiyo Mtume akasema maadamu ili jina ndio linakuja, tutaelewana. Ndio maana mtu anabidi kuchukua jina lizuri. Ala kulli hal, kabla ilikuwa ni vita hii, ni vita fima adhkur, vita gani? Itakuwa ni vita ya Khandaq. Nakumbuka nimefundisha hichi kisa, kuna vita miaka kama 10 Madina, nilikumbuka alhamdulillah. Vita ya Khandaq, ya Khandaq alijitokeza Amr bin Ud akapita yale makhandaq, yale mashimo, akaingia ghafla kwenye mji, akaingia upande wa Waislamu, walikuwa kama Khandaq, mashimo, makafiri wakawa wameziwilika, hawezi kuja. Wakawa makafiri wakija na walikuwa ni vita mishale au kuku au mishale, hawawezi kupita. Lakini Amr bin Ud akafanya mikakati yake, alikuwa ni mbabe wa Quraysh, alikuwa na nguvu sana. Msifia anakwambia alikuwa ni mtu yani anapigana na watu wawili, yani ukipigana huko peke yako lazima atakupiga tu, ni mpaka mche wawili ndo yani hampige, mkija wawili hampige, unatoka ngoma draw, ukija mmoja unapiga. Sasa akaja ghafla kwa maswahaba, kapita pale maswahaba ndio hao na mtume wakaonana, akawaambia man yubarizu, atakayesubutu, mwenye yuko tayari subutu kupambana na mimi. Aliyekuja kupambana naye kwenye Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Falamma kharaja Amr sarakha Ali, ma kharajta liubaris rajulain, ma kharajtu liubariz rajulain, anasema ma kharajtu liubariza rajulain. Faltafata Amr, falamma iltafat ضربه علي رضي الله anhu على رقبته حتى أطاح برأسه. Alhamdulillah, namshukuru Allah amenifungulia kitu nilikuwa sijafungulia, kilikuwa kijanifungukia. Alhamdulillah. Yule Amr alipokuja kupigana na Ali, Ali anajua huyu jamaa ni hatari, kisa kisi kilivyo, ili adali amana, nifikishe amana. Anaanza kuwa ameingia mshia katika darasa letu, akasikia kisa anavyokipiga akakasirika, kwa sababu hichi kisa washia wanakuwa wanakichezea sana, wanakitumia kuonyesha kama Ali alikuwa ni shujaa kuliko maswahaba wote.
Kuliko Umar bin Khattab na wale mashujaa wa Kiislamu. Maana hapa Hamza alikuwa hayupo, ashakufa vita Khandaq. Eti yule Amr alifika pale Waislamu akamwambia, mani yubarizu, nani atapambana nami? Mtume akawageukia maswahaba, nani atapambana naye? Maswahaba wote wakakaa kimya. Ali ndo akapandisha mkono, mimi Mtume. Ah, Mtume akaona Ali, la Ali angali kijana, huyu jamaa ashakuwa mzee, inabidi papatikane mtu mzee kama yeye, kama kina Abubakar, kina Umar, ndio wazee waishakuwa watu wakubwa wakubwa, watu wazima, wako kwenye ma arobainati baadhi yao, wengine wakaribia kuingia mahamsinati. Abubakar, lakini Ali alikuwa angaliki masalasinati. Amr bin Aud ni mtu mkubwa mwenye nguvu zake, ilikuwa anakurubia kwenda kwenye 60. Maanake akipigana na Ali ni kama mtoto wake, sio generation moja. Kana kama Mtume hakufurahia Ali kwenda kupigana naye. Mtume akauliza mara tatu, hakuna mtoto wa sahaba wote. Ali akapandisha na mara nne, yani mara tatu, yani mara pili, mara tatu. Kisa kwanza sio sahihi, hicho kisa sio sahihi. Kwa hiyo wasiwatie dosari masahaba wa Mtume ambao walikuwa ni shujaa kwenye jihad, na wenyewe walikuja kupigana kwa sababu ya kuwa mashahidi. Wanakuja kwenye kupigana kwenye jihad, wanataka kifo, wanaomba dua Allah, hii jihad nisirudi. Wasahaba walikuwa wanafanya hivyo, wameogopa huyu jamaa. Ala kulli hal, wa in sahat, ikiwa ni sahihi, tuchukue zile sehemu ambazo hazitii dosari maswahaba ambao wako na nguvu, kwa sababu kisa kikiwa ni dhaifu inajuzu kutumiwa ikiwa kwamba hakipingi sheria, na hichi kisa kinapinga sheria, kinapinga ushujaa wa Umar unajulikana, maswahaba wengine naam, na Ali ushujaa wake unajulikana, lakini haina maana kwamba ndipo tutafute jinsi ya kuwaponda baadhi, kuwapandisha baadhi kwa visa dhaifu. Ala kulli hal, tuchukue tu kipande sahihi ambacho hakipingani na sheria, hakitii dosari wengine. Unaona jinsi ulama walivyo, Allahu akbar. Yani kisa kimoja alim anachukua pahala pazuri kiasi ya kwamba mwenye sio alim anaweza kuchukua pahala pabaya akakaribiwa. Huyu jamaa alikuja kupigana na Ali, Ali akaona jamaa ni babe kweli, ni mtu gangi tafla, mtu huyu ananimaliza. Ali akatumia kitimbi kizuri, tunaweza kukiita kama tauria. Sana kuja wanaelekeana, Ali anamuelekea na jamaa anaelekea. Ali akasema ma kharajtu li ubariza rajulain, mimi sikuja hapa kupigana watu wawili, nakuja kupigana mtu mmoja. Ali akisa namuona kisi ni tafu yeye hapa, sijui nitapafaulu aje. Gangi la mtu akaambia, we Amru, mimi sikuja kupigana na watu wawili, kuja kupigana na wewe peke yako wewe. Amru akasema mimi nikuja peke yangu. Akageuka ili ahakikishe huyo mtu mwingine ni nani, kugeuka hivi akala upanga. Anageuka tu kutizama, kumbe Ali anataka muachie fursa, piga upanga wa kichwa. Ataha birasi, kichwa kikaruka, kata kichwa. Kwa hiyo kana kwamba alifanya nini? Alimpiga, tunaitaga fence. Hiyo inaitwa nini? Fence. Maana wachezaji wa mpira wanaijua fence, au inaitwa pedale. Kwenye wachezaji wa mpira wanacheza mpira pedale, hiyo inaitwa pedale. Pedale maana yake ni unampiga fence mtu kama anapita huku, kumbe anapita huku. Hicho ni kitimbi. Msafishaji wa hadithi anasema hivi, silsilatul ahadith adhaifa, undhur silsilatul ahadith adhaifa. Ukitaka kujua kisa kwa uzuri na urefu wake, nenda kwenye silsilatul ahadith dhaifa juzuu ya kwanza karatasi 577. Sheikh Albani amesema kisa ni dhaifa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema visa dhaifa. Ndugu yangu, tuko na kaida katika elimu ya hadithi inasema hivi: yutasamahu fi tarikh ma la yutasamahu fi lhalali wal haram. Amezungumza Ibn Abdul Barr hiyo kaida. Watu wenye kusoma musalaha na watu wenye kupenda kudhoofisha Vitu haraka haraka, wewe makini. Masuala ya hadithi inabidi watu kuisoma kwa umakini. Shekh, tunasameheana kwenye mambo ya tarikhi yale ambayo hatusameheani kwenye mambo ya halali na haramu. Mambo ya halali na haramu inabidi iwe ni isnadu nadhif, upokezi uwe msafi kabisa, kwa sababu ni mambo ya ibada, kuingiza peponi, ya kuingiza motoni. Ama mambo ya tarikhi ni mambo tu mtu anaenjoy, mtu anapata faida ya kiakhlaq, faida ya kimazingira, faida ya jinsi atakavyoishi. Sio kama hapa hakuna faida ya jinsi utakavyoishi. Kwa sababu kumbe Ali kamdanganya huyu jamaa, kasema uongo. Kumbe kuna nafasi ya kusema uongo hasa kwenye maslahi ya dini. No, maslahi ya dini kusema uongo, lakini kwa mipaka yake. Tunaita ni uongo, lakini uhakika wa mambo sio uongo, kama jinsi mtu alivyoita Abu Ibrahimu Nabii amesemaga uongo mara tatu, lakini sio uongo fil haqiqa, hata sio uongo fil haqiqa. Hadha khuda'un lakinahu jaiz wa yuhmadu alayhi. Anasema ni kitimbi hichi, lakini kinajuzu na kinasifika, li'annahu fi mawdi'i, kwa sababu alikiweka nafasi yake. Fa inna hadha ar-rajul ma kharaja liyukrima Ali ibn Abi Talib wa yuhanni'ahu, huyu jamaa hakuja kumkirimu Ali na kumpa pongezi, mtashinda vita mko Waislamu nyinyi ni watu wa tauhidi. Hakuja kwa hilo, walakinahu kharaja liyaktulahu, alikuja kwa sababu ya kumuua, na walikuwa na uhakika kama Ali anakufa, kwa sababu jamaa hajawahi kushindwa. Sheikh hajawahi kushindwa. Amr bin Wud hajawahi kushindwa. Tazama tarikhi yake Sheikh. Sitaki mimi na muda wangu mdogo na niko na vitu vyangu, ndio sitaki kuingia sana, lakini jamaa alikuwa hajawahi kushindwa hapo Maka. Fakada lahu aliyun bidhalik, Ali akamfanyia kitimbi hicho. Kwa hiyo ukiweka kitimbi fasi yake ni sawa. Walmakru walkaidu walmihan min sifati llahi alfi'liyati allati la yusafu biha ala sabili litlaq liannaha takunu madhan fi halin wa dhamman fi hali. Hii ni sifa Allah hasifiki kwayo isipokuwa kwa njia, yani haifai kumsifia Allah moja kwa moja. So Allah ana vitimbi, haifai, kwa sababu kuna nafasi inakuwa ni sifa, kuna nafasi inakuwa ni dosari. Fayusafu biha hina takunu madhan, Allah asifike hii sifa inapokuwa nafasi nzuri. Wala yusafu biha idha lam takun madhan, kinyume na hivyo hapana. Fayuqalu Allahu khairul makirin, inaweza kasemwa Allah ni mbora wa vitimbi, khairul kaidin, mbora wa mikakati ya kumwadhibu mtu. Au yuqalu Allahu makirun bilmakirin, au tunaweza kusema Allah ni mfanya vitimbi kwa wenye kufanya vitimbi, khadi'un liman yukhadi'uhu, Allah anamdanganya mwenye kumdanganya. Walistihzau min hadha albab fala yasihu an nukhbira an llahi biannahu mustahzi'un ala alitlaq, na kejeli inaingia katika hii hali kwa sababu kwenye Qur'ani pako sehemu Allah anasifia kama anawafanyia watu kejeli, kebei. Kwa hiyo inaingia katika huu mlango, lianna alistihza naw'un min al-la'ib, kwa sababu kumfanyia mtu kebei ni kama kumchezea vile. Wa huwa manfi anillah, na hilo kwa Allah anaipokika kwalo, Allah hachezi. Qala Allahu ta'ala, kama alivyojisifia kwenye Qur'ani akasema, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yavyo kwa kucheza tu. Allah hachezi. Kila kitu ambacho Allah akifanya duniani kiko na sababu, hakuna mchezo. Sura Ad-Dukhan aya 38. Lakin fi muqabalati man yastahzi'u bihi yakunu kamala, lakini hiyo sifa ya kebei ikiwa nafasi ambapo ni watu wa kebei ukamsifia Allah kwayo inakuwa ni sifa ya ukamilifu. Qala Allahu ta'ala, Allah asema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakutana waaminifu wanasema tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakiwa pamoja na mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi. Innama nahnu mustahzi'un, Allah anasema sisi tunawakejeli, tunawafanyia kebei, tunawakebei. Sura Al-Baqara aya 14. Qala Allah, Allahu yastahzi'u bihim, Allah anasema katika aya 15 yeye anawafanyia kejeli, anawakejeli. Kumkejeli mtu ni kucheza naye, yaani unamchezesha mtu, huko unamchezesha mtu, ndio kejeli tunaijua sio wanadamu.
Fahlu sunnati wal jamaati yuthbituna hadhihi almaani lillahi azza wa jalla ala sabili alhaqiqa. Hizi sifa zote Ahlusunna wal Jamaa wanazikubali kwa Allah kwa njia ya uhakika wake, lakini wengine wanasema hapa kejeli, Allah anakusudia, hakusudii kama ana kejeli kitimbi, Allah hana kitimbi, hakusudii hivyo, wanaita habari zingine. Lakini ahlu tahrif yaqulun la yumkin an yusafa Allahu biha abada, lakini haifai Allah tumsifie hizi sifa. Wanasema haifai Allah asifike kwa hizi sifa, lakini dhikru makri llahi wa makrihim min babi lmushakalati lafdhiyati wal maana mukhtalifun, kusema kwamba Allah anafanya kitimbi na wao wanafanya kitimbi ni katika njia tu za maneno ya fanani, lakini maana ni tofauti. Mithil, wanatoa dalili ya kiakili, dalili ya Qur'ani, wanasema ni mfano kauli Allah radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah aliwaridhia na wenyewe walimridhia. Suratul Maida aya 119. Allah amewaridhia na wenyewe wakamridhia. Sasa wanadamu sasa kamridhia Allah, kwanza kamridhia Allah. Wa nahnu naqulu lahum hadha khilaf dhahiri nas wa khilaf ijma'i salaf, tunaambia hiyo ni kinyume na gisi matamshi yalivyo winje na ni kinyume na gisi walivyokubaliana masalaf. Waqad qulna sabiqan idha qala qailun i'ti lana biqawlin li Abi Bakr au Umar au Uthman au Ali yaquluna fi inna almurada bilmakri walkaidi walistihza walkhida' alhaqiqa, fanaqulu lahum na'am. Tumesema huko nyuma, wakati tumesema kama ni makubaliano ulama, anza kaja mtu akasema makubaliano ya maswahaba, mbona nasema ni makubaliano ya masalafu, ya masalafu Abubakar yumo radhiallahu anhu, Umar, Uthman, Ali. Tupeni dalili nyinyi mnaojiita Ahlusunna, tupeni dalili kwamba Abubakar alisema mkisikia kitimbi cha Allah, kejeli ya Allah, mkisikia Allah kumkhadii mtu ni uhakika. Fanaqulu lahum naam, hum qara'u alquran wa amanu bihi, tunaambia ndio walikubaliana hilo, walisoma Qur'an wakaiamini. Wa kaunuhum lam yanqulu hadha almaana almutabadi ila ma'na akhar yadullu ala annahum aqarru bihi wa anna hadha ijma'. Tunasema hawa, tunasema masalaf akiwemo Abubakar wa Umar, Uthman, Ali walisoma Qur'an, na waliposoma Qur'ani waliona jinsi Qur'ani inasema Allah anafanya kejeli, wanafanya kejeli, Allah anafanya kejeli, anafanya kitimbi, Allah anafanya kitimbi. Walisoma, hakuna dalili kwamba walifasiri haya maneno tafsiri kinyume na tafsiri yake. Ni dalili kwamba wamekubali haya maneno kwenye Qur'an, wakakubaliana kwayo. Walihadha yakfina an naqula fi al-ijma' lam yunqal an wahidin minhum khilafu dhahiri al-kalam, khilafu dhahiri al-kalam. Na ndio maana ulama wakithibitisha ijmaa katika masala ya khilafu wanasema hivi, hatuna, haikunukuliwa kauli ya yeyote alikhalifu huyu winji wa maneno, wa annahu fasara ridha bithawab au alkaid biluquba wa nahwi dhalik. Wao wanasema pale pia Allah anasema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah hana sifa kuridhia bali atawapa thawabu. Kwa hiyo watu wa Islamu, ingelikuwa kwamba maana ya alkaid, wenyewe wanasema alkaid, Allah akisema kama iko na kitimbi manake ni adhabu. Tunaambia ingekuwa kwamba ndio maana alikusudia Allah hivyo, basi maswahaba wangeileta hiyo maana, wangesema hilo neno, lakini maswahaba kukaa kimya, maana yake ni hiyo. Wa ila kwa nini mkukaa kimya, mbadilishe hizi sifa za Allah? Wa hadhihi shubha Rubama yuriduha alaina ahadun min annas yaquluna antum taquluna hadha ijma'u salaf, aina ijma'u? Hii ni shubha anaweza kaileta mtu akasema, mume mnasemaga walikubaliana masalafi katika hiyo akida zenu nyinyi, ijma yao iko wapi? Naqulu adamu naqli ma yukhalifu dhahiraha anhum dalilu ijma. Tunawambia kutonukuliwa yenye kukhalifu hili ni dalili kama umekubaliana. Subhanallah, na hii inaeleweka wallahi, hata kimazingira. Hivi nyinyi mnataka kugawa urithi wenu, mnamwekea thumu ni mama yenu, anakuja mtu anathubutu kusema huyu si mke wa mzee, mzee alimpa talaka. Sisi ambao hatukubali kama alipewa talaka, tutakuombeni nyinyi dalili ya talaka. So wewe mtuambie, sasa mwe mnasema kama kumpa talaka tupende mwe dalili. Ehe, nyinyi ndio mnaleta kitu cha ziada, inabidi mlete dalili, lakini sisi tubaki asli. Kaida katika kawaida za ilmu, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili kitu jinsi kilivyokuwa kiacheni hivyo hivyo. Asili mke, asili mama yetu ni mke wa mzee, ndio asili. Asili mama yetu ni mke wa baba yetu. Mumkidega mpaka talaka inabidi mtuletee kielelezo. Kuna swali moja limenijia, acha nitoe mfano sasa hivi kabla sijaingia kwenye jukwaa hili. Mama anamtuhumu mke wa mtoto wake kama ni mchawi. Dalili kwa wapi mama? Dalili kwa wapi? Yeye ndio tutamuomba dalili. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, albayinatu ala almuddai, atakayeleta ushahidi ni mwenye kudai, wala yaminu, na kiapo ni kwa yule mwenye kutuhumiwa. Yani mtu ataleta ziada ndio aombe dalili. Ma yastafidu min an-nahiyati al-maslakiyati fi ithbati sifati al-makri wal-kaid wal-mi'ad. Sasa tunafaidika nini kujua kama Allah iko na hiyo sifa? Al-makru yustafadu bihi al-insan بالنسبة للأمر المسلكي muraqabata Allah azza wa jalla wa adami at-tahayyul ala maharimihi. Subhanallah, subhanallah. Aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni tamu na nzuri. Subhanallah. Yani hizi sifa za Allah, mtu asemaga sasa, kwa nini Allah ameleta hizi sifa? Watu wanatofautiana, watu wanatengana, kwa nini? Palitoka kundi nyingi zinakataa hizi sifa, Waislamu wakatengana. Kwa nini Allah amezisema hizi kwenye Qur'ani? Kwa nini asibaki nazo? Mpaka ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah dua, anasema as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta, mahalu shahid, au ista'tharta bihi fi ilmi indak. Allah nakuomba unikubalie dua yangu kwa jina lako lolote ambalo umeita nafsi, umejipanga, umejiita, au ulilishusha kwenye kitabu chako, huenda kuna vitabu sijui, au ulimfundishaga mtu yoyote, sisi kutufundisha. Tunapata faida mbili. Kumbe kuna majina yako kwenye vitabu vya kale sisi hatuyajui ya Allah. Kumbe kuna majina Allah aliwafundisha baadhi ya waja wake sisi hatuyajui. Faida saa mwisho, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au ulibakia nalo jina lako hilo kwenye elimu yako kukulishushaga. Ala, kumbe kuna majina ya Allah yako kule kwake hakuyashusha, kwani kwa hikma. Ikiwa tutatofautiana tu, Allah ni mwenye kusikia, watu wanakataa. Allah ni mwenye kuona, watu wanakataa. Sifa ya Allah iko na mikono, watu wasema sasa Allah atakuwa na mikono, Allah iko na macho, Allah iko na miguu, watu wanaanza kupambana. Sasa ndio maana Allah akaacha zingine, hakutuambia hata.
Kwa sababu hizi sifa zote ziko na faida ya kimazingira. Useme tu ni aqida, aqida ni vitu ya rohoni, kuna faida ya kimazingira. Isikilize mpaka kujua kama Allah tabaraka taala ni mwenye vitimbi. Allah tahayul, tahayul ni ujanja. Allah ni mjanja, lakini mjanja kwa mjanja. Ukifanya ujanja, Allah afanya ujanja zaidi yako. Haijuzu kusema tu Allah mjanja, ni mjanja ukimfanyia ujanja. Ukishajua hiyo faida kwamba kumbe na Allah yuko hivyo, basi hapo utajikerebesha kufanya ujanja kwenye haramu. Allahu akbar! Sikiliza hii faida wallahi. Wama akthara almutahayilin ala almaharim, mbona wenye kufanya ujanja kwenye haramu ni wengi. Fahaulai almutahayilun ala almaharim idha alimu anna Allah taala khair minhum makra wa asraa minhum makra fa inna dhalika yastalzimu an yantahu anil munkari, anil makri. Watu wenye kufanya ujanja kwenye haramu wakijua kama Allah ndiye mwenye kitimbi cha kheri na ana haraka sana kwenye vitimbi vyake, wataacha kufanya ujanja kwenye haramu. Rubama yafalu linsanu shay'an fima yabdu linnas annahu jaiz la ba'sa bihi lakinahu inda Allahi laysa bijaiz fayakhafu wa yahdhar. Huenda mtu anaweza kajua hichi kitu kweli ni haramu, lakini watu hawajui, anafika na anaacha, japokuwa watu hawajui, lakini najua ni haramu. Hiyo ngoja tutoe mfano kwa shehe. Sheikh ametoa mifano yake, lakini acha mimi kutoa kwanza mfano. Shehe anaweza kusoma kitu kwenye kitabu kana hichi kitu nimesemaga kinyume nacho, lakini acha nijifiche. Ashafanya bahthi zake, alisoma kitabu akasema bwana, nilikuwa nasema natoa fatwa kinyume na hii, lakini nikisema itaonekana sijui. Au unaweza kutana ni fatwa, labda uko na ugomvi na mtu mkagombana, mkalipuana, mkapigana maradi, wewe ukabainikiwa kama la, radi yangu si sahihi. Nikisubutu kukubali naaibika mimi. Unafika nauma jino. Hili linatokeaga kwa baadhi ya watu, tena wengi. Wa hadha lahu amthilatun kathiratun jiddan fi lbuyui wal ankihati wa ghayrihima. Sheikh anasema niko na mifano mingi kuhusu watu wenye kufanya ujanja kwenye maasi, kwenye haramu. Niko na mifano mingi sasa kwenye masala ya biashara na ndoa. Sheikh si mwanafiki na hasi mambo ya fiqh, mambo ya ndoa na biashara. Tupe Sheikh. Mithalu dhalika fi lbuyu. Rajulun jaa ila akhar qala aqridni 10,000 dirham qala la uqriduka illa bi12,000 wa hadha riban wa haram sayatajannabuhu li'annahu ya'rif annahu riba sarih. Mtu anakuja anakwambia bana, nikopeshe dirham 10. Wewe unaambia sitakukopesha mpaka unilipe 12. Riba, kila mtu anajua kama ni riba. Hata tuache dirham wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulete hela ya leo. Bana, nikopeshe mimi euro 100. Yaani mimi sitakukopesha, labda ukinilipa zaidi 150 nitakukopesha. Ah, jamaa, hii si riba hii. Inajulikana eh? Kila mtu anajua ni riba. Sasa yote shehe wote tunataka kumuuliza atakwambia ni riba. Au shehe wengi. Lakin baa alayhi sil'atan bi 12,000.
Muajjala ila sanatin bai'an tamma, lakin baa alayhi sil'ata bi 12,000 muajjala ila sana bai'an tamma. Kutibat alwathiqa bainahuma thumma inna albai'a ata ila almushtari wa qala bi'aynihi bi'ashara ay au bi'nihi bi'ashara alaf naqdan faqala bi'tuka iyahu wakatabu bainahum wathiqa bilbai'. Shatoa mfano ulikuwa unatokea zamani, hata leo unatokea kwenye baadhi ya madini. Hiyo ni riba, lakini sasa ukafanya ujanja, akamuuzishia, akamwambia jamaa, nataka hii bidhaa utainunua 12,000 au zile zile euro dala 150. Wakakubaliana biashara, lakini nitakulipa baada ya mwaka. Wakaandikiana. Kisha yule mwenye kununua, yule mwenye kuuzisha ya biashara akaja kwa yule mwenye ametamnunulia, akamwambia niuzishie kwa dirham 10,000 au euro 100. Akamwambia nimekuuzishia. Wakaandikiana makubaliano. Umeelewa? Nishawahi kutoa mfano, nataka nikueleweshe. Mimi nataka unikopeshe euro 100 au dola 100, lakini mimi nakwambia utanipa 150. Hiyo ni riba, sawa, haina neno. Tunafanya hiyo biashara, sababu watu wanasema hakuna riba kwenye biashara. Allah anasema ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara, alihalalisha biashara, akaharamisha riba. Akaja yule muuzi, ule mwenye anataka kukopesha, akamwambia njoo, njoo ninunulie hii simu yangu au hii kompyuta yangu kwa euro 150. Mkopeshaji mwenye anakopesha anamwambia mwenye atamkopesha, nipe euro 150 kwa hii simu. Anasema sawa, nakukubalia, lakini kwa sababu sina nazo mimi, kuja unikopeshe 100, euro 100, nitapata 150 wapi? Anambia haina neno, nakukopesha, chukua, utanilipa baada ya mwaka au baada ya muda wowote. Sawa, kama niko sawa. Anachukua ile bidhaa, wewe utachukua hizo euro zako 150 baada ya mwaka. Kisha yeye anakuja na kuambia bana, mimi ushaninunulia, mimi nakununulia tena, nipe kompyuta yangu. Ikasi kwa nipe kompyuta yangu, mimi nanunua kwa dola 100 au euro 100, inipe. Anafika kwa kompyuta yako, hapo kompyuta yako unampa ile euro 100. Sasa shida ya euro 100 mkopeshe, sio pasi, lakini abaki na deni lako, abaki na deni lako la 50. Unaona ujanja Sheikh, na sasa mimi nifahamu. Hiyo ndio inaitwa bai'ul ina. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha tabayatum bil ina wa akaltum adhnab al baqar wa raditum biz-zar'a wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullatan la yanzi'uha ankum hatta tarji'u ila dinikum, au kama qala alayhi salatu wasallam. Mtakapokula riba hii ya biashara mnachanga changa ya ujanja, mkala mikia ya ng'ombe, maanake mkaridhia maisha mazuri mazuri, kula nyama, mnaishi vizuri, mkaridhia yani kilimo, yani maanake mkawa mnajali kazi zenu, kama jinsi mnaona leo tulivyo. Yani mtu anajali kazi yake, asubuhi mapema ameamka anaenda kazini. Yani maanake ukimwambia asali, wallahi Sheikh wetu Sheikh Al-Sufa alitoa darasa vizuri au khutba nzuri. Leo mtu hana uwezo wa kuamka saa 8 ya usiku usali.
lakini kazini anaweza kaamka saa yoyote ili kujipanga kuwahi kazini. Mkaacha jihadi, Allah atakupeni udhalili, hautoondoka kwenu mpaka siku mtarudi kwenye dini yenu. Si ndio ujanja unafanyika kwa leo hata kwenye mabenki. Waislamu hasa wa Ulaya hawajali kula riba, anaenda anakopesha gari shekhe, anakopesha gari Muislamu anakopesha gari kwenye benki, anachukua gari yake kidudu, gari nzuri mpya, sema mtu anachukua vila anakopesha, hajali Muislamu, hajali. Jamani, wallahi mnafanya ujanja. Haya maradhi tuko nayo yanatutepetesha, maisha magumu, stress, hatuna utulivu. Ni huyu ujanja ambao tunamfanyia Allah. Fadhahir hadha albay siha, walakin naqulu hadhihi hila, fa inna hadha lamma arafa annahu la yajuzu an yu'tiyahu 10,000 12,000 qala abi'u sila alayhi bi 12 wa ashtariha naqdan bi 10. Hii biashara haijuzu lakini winje wake inajuzu, kwani kwa sababu huyu alipojua kwamba mimi siruhusiwi kumkopesha 100 akanilipa 12 au 100 akanilipa 150 au 200. Amejua hivyo kwa lugha ilikuwa naweka lugha ili unielewe zaidi. Akafika anafanya biashara ya ujanja, akaambia mimi nakuuzishia hii biashara yangu utanilipaga. Kisha yeye akafika anapita nyuma, akaambia niipe mimi nakuuzia tena kwa bei ndogo. Yale alimuuzia kwa bei kubwa, yeye ameuzishia kwa bei kubwa, lakini ya muda wa baadaye. Yeye akafanya pita nyuma akamuuzishia kwa bei ndogo cash. Rubama yastamiru al-insanu fi hadhihi al-muamala li'annaha amama an-nas muamala laysa fiha shay. Huenda mtu sasa kaendelea kwa hii biashara kwa sababu mbele za watu ni kawaida, lakinaha inda Allahi tahayulun ala maharimihi, lakini mbele ya Allah ni ujanja. Na hii biashara aliifanyaga Zaid bin Arqam, sahaba wa Mtume mwema, alifanya na kijakazi mmoja, akaenda kwa Aisha akamwalisia. Aisha akamwambia neno, akamwambia Zaid bin Arqam alibatilisha jihadi yake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula tu hiyo hii biashara hii inatupa faida kwamba kuna vitendo watu wa Islam vinaporomosha mema yetu, tuwe makini. Na faida nyingine katika kisa ni kwamba riba ni janga, shekhe, mtu asizarau, ni ndogo tu bana, unafumbia macho. Wallahi tuko tunateseka, tuko tunatepeta kwenye maisha yetu. Sababu kubwa ni sisi tunafanya ujanja, hatutaki hata kuuliza wengine. Wengine ukiwaambia ni haramu hawataki hata kujua, anakwambia washe na kazia kazia mawaidha hivyo hatuyataki. Sasa visa vya kina Ayub, jinsi walivyokuwa naumwa, kina Yusuf, hawataki visa vya kuwagusagusa. Washe nagusagusa mambo ya watu, tusha kuchoka. Utaambiliwa mpaka kitaeleweka. Lakini inda Allah tahayun ala maharimihi waqad yumli Allah. Na hii ni dalili kwamba inajuzu kumkaripia shehe. Aisha alimkaripia Zaid bin Arqam, inajuzu kumkaripia shehe hadharani kwa uzuri, lakini hapa Aisha alimkaripia kwa ubaya. Ikiwa ni kwa ubaya, ni pale penye baina yenu pako mawasiliano mazuri, unajua kama hatakuzania vibaya, hatakasirika, yajuzu. Na ndio maana Ahmad bin Hanbal akamkaripia Daud al-Dhahiri. Mtasikia masala kwenye Sahih al-Bukhari, lakini wakati nimechukua. Waqad yumli Allahu ta'ala lihadha adh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Na Allah kuna wakati anaweza akamchelewesha mtu mwenye kufanya mambo kama haya, siku atamchukua hivi ataponyoka. Yani yatrukuhu yanmu maluhu wa yazdadu wa yanmu bihadha riba, lakin idha akhadhahu lam yuflitu. Allah anataka kuwacha shekh, kala riba, maisha yako mazuri mashallah, chukua gari ya riba huna noma tu Ulaya, chukua vila ya riba huna noma, maisha yananoga, unakwenda tu. Allah anakuacha shekh.
Anakungoja kwenye uzia na kupiga kansa. Mchezo ni anakungoja kwenye uzia na kutepetesha. Watakunu hadhihi al-ashya khasara alayhi fima ba'd, baadaye kwa ni khasara kwako. Wa maaluhu ila al-iflas, unafilisika. Wa min al-kalimati al-mashhura ala alsinati an-nas, katika maneno ambayo yanajulikana sana kwenye ndimi za watu, man asha fil hila mata faqira, mtu akiishi mjanja atakufa fakiri. Shekh, yani maneno ya watu wanasema, lakini maneno hikma, yani ile mithaliati za watu. Mnakumbuka wale watu wa Sabti wa Jumamosi, Allah alikataza wasirowi Jumamosi, wakatega Ijumaa usiku, wakategua Jumapili asubuhi. Si mmeroa Jumamosi, tofauti ujanja. Mnakumbuka watu wa leo wanaharamishiwa mziki, wasi watu wafanya kaswida, asha wanaweka na ala za mziki, eti ni kaswida. Mnakumbuka watu wanaweka kwenye harusi miziki, ukiwakataza wanasema ah, basi ni kilio. Mnatumia neno hili sahihi kwenye maasi, mnafanya ujanja. Ngojeni Allah aitepeteshe hiyo ndoa yenu, anaitepetesha, mnatepeta. Watu wanaishi kwenye maisha ya ndoa kwa stress kweli, hawaelewani, maisha magumu, hayana baraka, hawana wakati. Nini tunafanya hawa ujanja, Sheikh, tumeoana kwa ujanja. Mithalu fi al-ankiha, Sheikh anatoa mfano wa ndoa. Imra'atun talaqaha zawjuha thalathan fala tahilu lahu illa ba'da zawji fajaa sadiqun lahu fatazawajaha bishartin annahu mata halalaha, yani mata jamaa talaqaha fafaal tazawaj. Mwanamke ameolewa na mume wake akapewa talaka tatu. Sasa akaona si halali kwangu mimi, si halali tena mimi huyu mwanamke mpaka aolewe mtu mwingine. Akamwita rafiki yake muoe, ukutane tu mara moja, kisha umpe talaka. Akafanya tazawaja biaqdin wa shuhudin wa mahrin wadakhala alaiha wa jamaaha thumma talaqaha walamma talaqa atat bilidda وتزوجها الأول فإنها ظاهرا تحل للزوج الأول لكنها باطلا لا تحل لأن هذه حيلة. Ulimwoa mwanamke ukampa talaka ya kwanza, mkakaa na nini kwenye eda, ukamsamehe, mkasameana, mkaishi. Hasira zako ni nyingi, wewe na wewe mwanamke na yeye ni hasira nyingi. Unajua kuna kitu ambacho nitawashaurini watu jamani, ndoa nyingi, mimi nakata kesi sana, nimegundua ndoa nyingi hazina afya kwa sababu watu hawachunguzaji. Hivi wako na kisirani, anakuja mtu kuchumbia kwa na kisirani, unakubali? Mtaikaa kweli nyinyi? Ulama wa mapenzi wanasema jitahidi katika mapenzi, usikasiriki wakati mwenzako amekasirika. Hii ni kaida ya kuweza ya kuzipa ndoa afya. Pindi utamwona mwenzako ameanza kukasirika, jitahidi wewe usikasirike kwanza. Hata kama amejikasirikisha, jitahidi usikasirike. Na siku na yeye ataanza kukasirika, na wewe jitahidi. Hivi ndio panakuwa afya kwenye maisha ya ndoa. Lakini haya yamekosekana kwenye maisha ya ndoa, ndio maana ndoa nyingi hasa sasa huko Ulaya hazitembei kwa miguu, vilema. Ndio nini kujikasirikisha hivyo? Na wewe unafanya kasirika, unapandisha na mapua. Ndio yani maana yake mambo hayawezi kudhibiti, Sheikh. Samahani kwa lugha, baadhi ya lugha nzito nzito, kwa sababu ya kutibu. Ulimpa talaka ya pili, haujatosheka na ya tatu. Ili swali limenijia nikaishiwa. Ulimpa mke wako talaka tatu, shehe, nani wewe? Ya kwanza ukampa yeye. Ikawaje? Tukakaa tukasamehe, ya pili, ya tatu. Allah. Shehe, kuna wanawake wengine balaa. Pole bwana, pole. Sasa mmemisiana. Mke wangu wallahi kukuacha ni bahati mbaya. Sasa itakuwa ni aje? Kama rafiki yangu wewe muoe mke wangu kwa ndoa sahihi kabisa. Watu wanaona ndoa sahihi. Mkafunga ndoa, walii yuko, mashahidi wapo na mahari ukatoa. Alipokutana naye akafika na talaka. Akakaa eda, ukaja ukafuna ukamrudia mke wako.
Uwinje kabisa umefanya kitendo cha halali, lakini undani ujanja. Watu hawajui huenda, au wale watu ambao walibebeshana mamimba kisha watu hawajui, ndoa ikafungwa, watu hawajui. Angalia kwenye siku ya iko wiki ya kwanza iko na mimba, mwa mjui, wiki ya kwanza iko na mimba mjui, khalas amefungisha ndoa. Baada ya miezi 5 amezaa, mimba imeonekana, ni aje? Wale wapiga mbaya, piga cha mjicho. Famata alimna anna Allah asra makran wa anna Allah khayra almakirin awjaba lana dhalika an nabtaida ghayat albu'd an altahayul ala maharimillah. Tukishajua kama Allah tabaraka wa taala na vitimbi vya haraka na ni waheri zaidi katika vitimbi, ni juu letu tujiweke mbali sana na mambo kama haya. Tutakuwa tumemaliza darasa letu hilo, naona bisini litamu la leo, mashallah. Kuna darasa za kiakida zinaeleweka, walillahi alhamd.